Mtoto wangu masomo alafu umeanza kunipeleka redio jana. Sasa hauna aibu.
Hapana maze, wewe ndio utakange niongee naye, wewe ndio utakange niongee na wewe.
Jana si uliongea na msichana, unataka uongee aje na yeye?
Ona Kidi,
In fact mimi ni mama mkwe, nimekupea tu respect tu ya kijana, lakini ningezungumza na wewe vibaya sana.
Mm. Mm.
Najua maze, lakini sasa wewe fanya hivi hii.
Eh.
Mimi nilikuwa nataka wewe yani hata kama nitakaa naye basi huku Nairobi. Mimi sitaki malawama na wewe.
Nimejua hata mimi sitaki balawama na wewe, lakini waache mtoto afikishe miaka yenye mimi nafikiria ndio ukuje uchukue mtoto wako.
Sawa.
Lakini wewe uko na maneno yenye unatafuta. Jana umeongea na msichana, unataka uongee aje na yeye?
Maana mimi nakupigianga simu karibu kila siku. Jana ndio nimepiga ndio nikampata.
Kuna wakati ulipiga simu kama nakamua, nikakwambia kata simu kwanza upige baadaye, hukupiga. Ambia kata simu kwanza upige baadaye, hukupiga hiyo siku simu. Jana ukapiga simu ukaongea na msichana, unataka uongee aje na yeye?
Nilipiga. Haya, juzi.
Ama unataka tuanze story ya kuenda mbele ndio ushughulikie mambo na school fees, eh?
Hapana maze, sasa kama hata juzi nilipiga simu kaniambia umeenda uko kanisa ukasema ukatoka huko utampea au kumpea.
Na wewe kupiga, ulikuwa unataka mimi nikupigie?
Sasa nilipiga na kushika maze.
Nilishika simu nikakwambia ngoja kwanza nakamua, utapiga baadaye. Ulipiga nikakata simu.
Haya sawa, wewe ongea naye basi.
Msichana wewe ulikatiza msichana na masomo, walikuwa wamelipa school fees ya mwaka mzima. Ngoja msichana amalize shughuli yake, utamchukua, hakuna mahali anaenda.
Ni sawa basi.
Ama kama unaona ni vigumu sana kuchukua mtoto wako, mtoto wako anakuja uji maziwa na hakuna siku unatuma hata mwisho wa mwezi pesa ya maziwa, hata huna aibu.
Unajua maze unakujanga juu, mimi natumanga pesa.
Hii 800 umetuma tangu mtoto azaliwe ni mwaka moja na miezi 3, 800 ni pesa yenye unaweza sema unatuma pesa.
Okay. Haya,
800 unaweza nunulia mtoto maziwa, inunue sukari, inunue nguo,
Tena juzi maze, juzi nimekutumia kwa tao moja, juzi nilikutumia tao moja wewe.
Hebu ngojeni kidogo.
hata sabuni peke yake.
Hebu
Haya hapana maze, wacha zako bwana.
Mtoto alienda kwenu kunyolewa, ni nini mlimpia?
haya, ngojeni kidogo.
Mtoto alienda kwenu kunyolewa, hata sabuni peke yake tu hamukununulia mtoto hata mafuta ya kujipaka hamukununua, alafu unanipeleka redio Jambo.
Alikuwa huko hata nilimpigia simu hata kunyoa, si nilikuwa nimekwambia umpeleka anyolewe, ukasema unamnyolea kwako. Hiyo ni tabia gani?
Na kunyosi walinyolea mtoto kwenu, walinyolea mtoto kwenu.
Bado wewe sasa wewe mwenye unafanya mtoi kama nitaongea na yeye.
Eh? Sasa ulikuwa unasema enda tu shortcut, ulikuwa unasemaje?
Sasa wewe basi kama utampea simu mimi nimtumie fare akuje tukae naye huku basi.
Haya, saa hii mimi niko soko. Jana usiku wewe umeongea.